Mchezo kati ya timu ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Coastal Union unaendelea ambapo timu ya Simba Sport Club inaongoza kwa jumla mabao 2-0. Magoli ambayo yamepatikana katika timu ya Simba Sport Club kupitia kwa wachezaji wake wawili maarufu sana. Na hapa si wengine bali ni Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Leonel Ateba katika dakika za mwanzoni kabisa za mchezo kupitia kwa Mohamed Hussein Tshabalala, na dakika za kuelekea kipindi cha pili kupitia kwa Leonel Ateba ambaye amefunga kupitia kwa njia ya penalti baada ya mchezaji wa Coastal Union kuunawa mpira huo. Huu ni mchezo ambao timu ya Simba Sport Club inaweza ikashinda magoli mengi kutokana na kwamba ukiangalia kimfumo timu ya Coastal Union hivi leo hawana jipya kabisa walilokuja nalo kuanzia katika safu ya beki mpaka safu ya ushambuliaji. Hivyo basi timu ya Simba Sport Club wakifanya vizuri katika mchezo wa leo wanaweza wakaibuka hata na ushindi wa mabao 5-0 katika mchezo dhidi ya timu ya Coastal Union katika kuelekea dabi ya Kariakoo kati ya timu ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Yanga Sport Club katika tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2024. Je, kama mdau wa soka na maoni gani? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare. Ni kwamba Coastal Union ni wabovu au ni kwamba katika siku ya leo wameiheshimu timu ya Simba Sport Club? Unaweza ukaachia comment yako hapo hivyo wakati mechi inaendelea kati ya timu ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Coastal Union ya Wanamangushi pale kutoka mjini Tanga.